Leo kwenye halmashauri niliwaambia wiki mbili zilizopita kupitia wakuu wa mikoa, kwenye sekta ya elimu tuna madeni makubwa ya vyumba vya madarasa. Hata mkoa wa Mwanza unatakiwa kujenga vyumba zaidi ya 2400 646 mkoa mzima. Jiji mnatakiwa kuwa na vyumba 282 ndio vilivyopungua, lazima mvijenge na deadline tarehe 28. Ilemela vyumba 841, Magu 93. Hivi ni matundu ya vyoo, madarasa yaliyopungua. Jiji 120, vyumba 120 au madarasa 120, Ilemela 112, Magu vyumba 91, Sengerema vyumba 68, Misungwi vyumba 42, angalau Misungwi ndio wana kidogo, Ukerewe vyumba 92, Kwimba 27, Buchosa 74. Kwa nini niruhusu maafisa elimu waende likizo? Siku ile nilisema, katibu tawala wa mkoa, simamia kutotoa ruhusa kwa idara ya elimu, maafisa manunuzi, mkurugenzi mwenyewe, ili wakamilishe haya. Mimi sikusema watumishi wote wa halmashauri na mkoa, nimesema idara ya elimu. Niliposema mheshimiwa mkuu wa mkoa, watendaji wote hakuna kwenda likizo, nikaja kueleza watendaji wote hao kina nani, idara ya elimu yote, maafisa manunuzi wanaonunua matofali na mbao, wahandisi wote wanaoshughulikia majengo ili wasimamie ubora, na mkurugenzi mwenyewe asimamie, asipewe likizo, ili wahakikishe hii kitu inakwisha. Siwezi kuzuia watumishi wote wa maendeleo ya jamii, nitamsitisha kwenda kujenga madarasa hiyo. Na kule mkoani afisa elimu wa mkoa na afisa taaluma wake hakuna kwenda likizo, waende wasimamie kila halmashauri vyumba madarasa vinakamilika. Hii ni idara ya elimu, wao ndio wanawajibika kujenga madarasa na kusimamia. Mkurugenzi, tafuta resources, hakikisha mnajenga hivi vyumba. Wanafunzi waliofaulu wako 883,672. Hiyo ni nchi nzima. Nyie Mwanza kwa idadi yenu tunahitaji madarasa haya, jumla vyumba 626, meza na viti 32,668, kila wilaya ina mgao wake. Haya nataka niyaone. Wanafunzi hawa waliofaulu hawa tumeweka kwenye awamu mbili, hatutaki kuwa na awamu nyingine, na mwisho tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote waende darasani. Kwa nini niruhusu watu waende likizo tukiwa hatuna vyumba madarasa? Wengine wakaanza kutafasiri vibaya, amezuia misa ya Christmas. Mimi nimesema kila mmoja atasali akiwa kazini huko huko. Siku yenyewe wala haizuii, lakini muhimu katika kipindi hiki tusingependa mtumishi wa sekta hizo kwenda likizo, tu concentrate kusimamia ujenzi wa madarasa.